Roho Mtakatifu njoo tawale. Mambo mengi yasumbuayo akili zangu, za zangu kwako Bwana naita, za zangu kwako Bwana nabubujika
Bwana Yesu, rafiki mwema na mwaminifu, Mungu ushikaye maagano yako, nimesimama kwenye hii madhabahu, sina cha kusema usiponipa cha kusema, na zaidi ya yote ninapomoka na kushuka, ninaanguka na kugaragara mbele zako Yesu, nakuomba usiruhusu kinywa changu kikatamka neno lolote ambalo halijatoka kwako. Natamani Kristo, kila neno nitakalotamka hapa liwe limeidhinishwa kwenye madhabahu yako kwa ajili ya kuliponya kanisa kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na achilia tetemeko kwa nguvu za mashetani, roho zinazoruka, roho zinazotembea, roho zinazotambaa ambazo ziko kwa lengo la kuwakilisha ufalme wa giza, ninaziangusha kwa nguvu ya damu ya Yesu. Lile tetemeko lililotokea saa ya kufufuka kwako, e Bwana, naomba litokee mahali hapa kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu za mashetani, kwa damu ya Yesu. Kuja kwetu hapa isiwe bure Bwana, tumekuja watupu, madhabahu yako itujaze, madhabahu yako iwe na ujumbe kwa roho zetu. Hatutamani Kristo tuondoke kama tulivyokuja. Tumekuja tuna njaa, tuondoke tumeshiba. Tumekuja tuna kiu, tuondoke kiu yetu Bwana imekutana na maji ya uzima. Nipake mafuta na neno lako liwe na nguvu ya kuleta uzima. Roho ya kupumbazika na inyima uhalali kwenye hema hii. Roho, tawala na kumiliki. Anza nasi kwa upako wa Alfa, hatimaye umalize nasi kwa upako wa Omega, kwa nguvu ya jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, utuhudumie. Tuko tayari kukusikiliza na kukusikia kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Watakatifu wa Bwana, haleluya. Ninawasalimia kupitia jina lenye nguvu, jina la Yesu Kristo. Na mshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi tena za mwili kwamba niwepo kwenye miji hii na kwenye madhabahu hii ili tujifunze neno la Mungu pamoja. Majina yako natokea wa mke mmoja, mwanamke na watoto wanne. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya, haleluya. Na nimekuja kwa lengo la kwamba tujifunze pamoja neno la Mungu, sio tuhubiri pamoja, tujifunze pamoja. Amen. Kwa hiyo kama ni kujifunza, natarajia kwa ni kuombe, kuanzia kesho tutakuwa na morning glory. Unapokuja njoo na roho ya wanafunzi, usije na roho ya ualimu. Tumekuwa na mafundisho mengi sana kwenye ibada za morning glory, evening glory au seminar, lakini hatuoni zikileta mabadiliko, kwa sababu wengi tunaingia kwenye semina na roho ya ualimu.
Hatuingii kwenye semina na roho ya wanafunzi. Mtakatifu anatamani kutufundisha, hatukipati kwa sababu tunaingia na roho ya ualimu. Kama uko tayari kujifunza, punga mikono yako hewani, pigie Bwana Yesu hewani makofi na vigelegele vizuri. Amen. Mgeukie mwenzio, mwambie karibu kujifunza. Hata kama anatisha, tabasamu naye, mwambie karibu kujifunza. Afu gonga naye, tazama mbele sasa. Kichwa cha somo ambalo tutatembea nalo kwenye Morning Glory, ambalo hata sasa ndio nitaanza kufundisha, kinasema hivi: mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki katika safari yako ya imani. Narudia mara ya mwisho, kichwa cha somo ambacho tutatembea nacho wiki hii, ambacho Mungu ametupa kwa majira haya, kinasema mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki katika safari yako ya imani. Moja ya mafundisho ya muhimu sana kwa kanisa ni mafundisho yanayohusu habari za Roho Mtakatifu. Na mahala pengi sana wanapokusanyika wana wa Mungu, huoni mafundisho haya yakipewa kipaumbele. Tutafundishwa kukulia wokovu, tutafundishwa uchumi, tutafundishwa masomo mengi sana, lakini mafundisho yanayohusu habari za Roho Mtakatifu hayajapewa kipaumbele kikubwa. Matokeo yake tumekuwa na kanisa ambalo linafanya vitu vya kiroho kwa kukisia kisia na kwa kupapasa, si katika uhalisia wake. Hakuna siku katika safari yako ya imani utafanya vitu vya kiroho katika uhalisia wake bila kujenga uhusiano na Roho Mtakatifu mwenye ramani ya ulimwengu wa kiroho. Na hata ukiwakuta wana maombi, wanaomba maombi ya kumpangua shetani, kupangua nguvu za giza, wanampangua shetani kwa kukisia, wanapangua nguvu za giza kwa kukisia. Ukimuuliza hizo nguvu za kichawi unazozipangua unaziona? Hawazioni. Kwa wanafanya maombi kwa kukisia. Kwa nini? Hakuna siku utapewa kuzijua siri za ulimwengu wa kiroho bila ushirika na Roho Mtakatifu mwenye ramani ya ulimwengu wa kiroho. Leo tumekuwa na kanisa ambalo hatukimuuliza mtu aliyeokoka, unaona nini kesho yako? Hakuna anachoona kwenye ulimwengu wa roho. Shida iko hapa. Hakuna siku kwenye safari yako ya imani utapewa kujua masaa mawili yajayo kwenye ulimwengu wako wa kiroho kitatokea kitu gani bila kujenga ushirika na Roho Mtakatifu mwenye kuweza kuijua kesho yako na akaiweka wazi mbele yako. Kanisa la Mungu, haleluya. Watoto wa Yesu, haleluya. Roho Mtakatifu ndiye mwenye wajibu wa kufunua ulimwengu wa kiroho na kuweka wazi mbele yako. Mungu ni mmoja ambaye ndani yake kuna nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Kila nafsi ina kazi yake, haziingiliani. Mungu Baba kazi yake ni kuumba, alipomaliza kuumba akatulia. Mungu Mwana kazi yake ni kuokoa, ni kuponya, ni kufungua na kuwaacha watu huru. Akimaliza hiyo kazi anatulia. Mungu Roho ndio ana kazi nyingi, ambaye ndio Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kufunua uzuri wa msalaba kwa mtu ambaye amekubali kuokoka na kujenga uhusiano na Roho. Hiyo ni kazi ya kwanza. Sasa kama kazi ya Roho Mtakatifu ni kuifunua furaha ya wokovu, ina maana hakuna siku kwenye safari yako ya imani utaona raha ya wokovu bila nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana tumekuwa na Wakristo wengi na warokore wengi ambao hawajawahi ona faida ya kuishi ndani ya imani ya Kristo. Hawajawahi ona uzuri wa Yesu, ila wako ndani ya makanisa. Kazi ya Roho mojawapo ni kufunua uzuri wa msalaba. Kazi ya pili ya Roho ni kufunua ulimwengu wa kiroho na kuweka wazi mbele yako, kiasi kwamba ukikaa hapa uwe na uwezo wa kujua lisali moja lijalo kitatokea kitu gani kwangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwenye biashara yangu, masaa mawili yajayo kitatokea kitu gani. Lakini vitu hivi vimekuwa ni giza ndani ya kanisa, kwa sababu tumekubali kusali, hatujakubali kumfanya Roho awe rafiki, ili Roho aanze kuzifunua siri za ulimwengu wa nini, wa kiroho, na kuziweka wazi mbele yako. Unakuta mtu anasali hata muda huu wa chai wanawaza nini? Unasikia ninachosema? Wengi tuko hapa, nikikuuliza muda huu unasikia nini kwenye ulimwengu wa roho, wengi hawasikii. Muda huu unaona nini kwenye ulimwengu wako wa kiroho, wengi hawajui. Kwa hata wachawi wakikaa vikao wanakujadili, huna taarifa. Kwa nini hauna taarifa? Hauna urafiki na mwenye ramani ya ulimwengu wa kiroho, ambaye macho yake yanaona kila mahali, ili akiona akuonyeshe, akisikia akusikilizishe. Wengi tunakuta mambo yanatokea, hatujui yametoka wapi, nani aliyeyaseti, nani aliyeyapanga, kwa sababu hatujakaa vizuri na Roho, ili Roho aanze kutufunulia mambo yaliyostirika katika ulimwengu wa roho. Katikati ya kuomba nikaambiwa soma Hesabu 25 mstari wa kwanza, wa pili na wa 9. Niliposoma ndio nikajua bila Roho hatutoboi. Tumezungukwa na maadui wengi kuliko marafiki wanaofinyanga mabaya katika ulimwengu wetu wa kiroho ni wengi kuliko wanaotuwazia mema. Pasipo kujenga urafiki na Roho hatutoboi katikati ya adui zetu. Na ndio maana hata sasa kuna watu mko ndani ya kanisa, miaka inaenda hata wa habari gani hamna. Unajitahidi kwenye biashara huoni kutoka, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimefanyika na wewe haujui. Lakini Roho akiwa rafiki yako, ajenda zinapoanza kujadiliwa juu ya maisha yako, Roho atakwambia mwanangu, kuna ajenda moja, kuna ajenda mbili, kuna ajenda tatu zinajadiliwa kwa ajili ya kesho yako. Ili hizo ajenda zisitokee, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Ni kazi ya Roho. Hujamfanya kuwa rafiki, yatafichwa machoni pako. Hiyo hesabu inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao.
Watu wakala, kisha ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Mstari wa 9 anasema, na watu waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao.
Sasa nisikilize. Watu 24,000 waliookoka walikufa kwa siku moja. Sio kwamba hawakuokoka, waliokoka, ila ndani ya safari yao ya wokovu hawakujenga urafiki na Roho Mtakatifu
mwenye siri za ulimwengu wa kiroho, ambaye ukijenga naye urafiki, chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa roho anakifunua kwako.
Nisikilize hiyo habari ya hesabu. Israeli walikuwa wako safarini, wametoka nchi ya utumwa wa Misri, wanaenda wapi? Kanaani. Biblia inasema wakati wamefika pembezoni mwa mto Yordani, wanaikabili Moabu.
Mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Balaki mwana wa Sipori. Akapewa taarifa kwamba hao jamaa waliopanga marago pembezoni mwa mto Yordani ni watu hatari sana. Wakifika kwenye nchi yako, haijalishi una nguvu kiwango gani, lazima upigwe.
Ahabu mfalme wa Moabu akabaki anatetemeka. Balaki akabaki anatetemeka. Akaenda kumkodi mchawi mmoja anaitwa Balaamu mwana wa Beori. Unasikia anachosema? Kuna wengine mmefundishwa kwamba Balaamu alikuwa nabii. Balaamu hakuwa nabii. Balaamu alikuwa mchawi wa kimataifa
ambaye mtu akikukorofisha unaenda kumkodi Balaamu. Unasema Balaamu fulani amenikorofisha. Balaamu anakwambia nipe majina yake yote matatu. Akipewa majina matatu, atakachotamka juu ya huyo mtu kinakuwa. Kwa Balaki mwana wa Sipori aliposikia habari ya Israeli akaenda kumkodi Balaamu. Akamwambia Balaamu, njoo nilanie watu hawa. Balaamu akaenda kuwalani. Biblia inasema kila alipotaka kuwalani Israeli ilishindikana. Kwa nini? Israeli wana Mungu. Kwa maana ya kwamba
ukisoma Nehemia 13 mstari wa 2b anasema hivi,
bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalani, lakini Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka. Ukisoma Hesabu 23:21 anasema kwa kuwa hakutazama uovu katika Israeli wala hakuona ukaidi katika Yakobo, Bwana Mungu wake yu pamoja naye, mfano wa shujaa.
Sasa nisikilize, alipokuwa anataka kuwaloga Israeli alishindwa, kwa sababu Israeli walikuwa wameokoka. Kila alipowalani ile laana ikageuka kuwa baraka. Ndipo Balaki akamuita Balaamu, wewe nimekuita uwalani watu hawa, kwa nini umewabariki? Anasema watu hawa wana Mungu, hawawezi wakalaniwa, lakini nakuuzia wazo ili uwaweze watu hawa, usiende moja kwa moja na uchawi, jifanye umejenga nao urafiki. Na hicho kitu kipo mpaka leo makanisani. Tuko pamoja kanisa. Mungu, yani natamani ufike kwenye kiwango hata mtu akikununulia soda anasema mpendwa, kunywa soda hii.
Macho yako yasione soda, yaone ndani ya soda kuna nini. Tuko kipindi ambacho anaweza akaandaliwa mtu, nenda kamalize fulani, alafu huyo mtu anakuja kwako anakununulia kitu, anakisemesha kwamba akila chakula hiki apate na moja na mbili na tatu, akinywa soda hii apate na moja na mbili na tatu, alafu anaisemesha hicho kitu, anakuja kwako, mpendwa, karibu maji ya kunywa, karibu soda. Wewe unaona soda, hujaona kilicho ndani ya soda. Roho akiwa rafiki yako atayatakasa macho yako yale ya ndani, atayatoa matongotongo ya kiroho. Wakati wengine wanaona soda, wewe utapewa kuona ndani ya soda kuna matamko gani. Ndio faida ya kujenga urafiki na Roho Mtakatifu.
Sasa hawa wana wa Israeli, Yule mchawi akamwambia Balaki, jifanye umejenga nao urafiki ili tuwapate, alafu urafiki ukinoga uje uniambie. Kwa Balaki akawatuma wazee waende kwa mfalme wa Israeli kwamba hakuna sababu ya kugombana, tuwe marafiki. Mfalme wa Israeli akasikiliza maneno ya kinywa cha nje yanayosema baraka, kumbe maneno ya kinywa cha ndani yanaongea laana. Nisikilize kanisa, anaweza akaja mtu kwako akasema, mzee Mwansasu ubarikiwe sana. Umesikia nilichosema? Ubarikiwe sana. We ukasema amina. Amina manake na iwe hivyo. Sasa kwenye ulimwengu wa roho nimepatana nini na Mungu wangu nitakapomwambia kuambia ubarikiwe? Naweza nikawa nimekaa kwenye madhabahu ya Mungu wangu, Mungu wa mashetani, nimetoa na sadaka kwamba we Mungu wangu fulani, naenda kwa Mwansasu, nitakapomwambia ubarikiwe nitakuwa na maanisha ulaniwe. Kwa wewe simamia tamko hili. Kinywa changu cha nje kitasema ubarikiwe, lakini namaanisha ulaniwe. Naomba atakaposema amina awe anaitika amina ya kinywa changu cha kiroho. Alafu natoka huko nimeshaimilizia tamko langu kwamba kwa nje nitasema ubarikiwe, lakini kwa ndani namaanisha ulaniwe. Na kuja kwako hauna roho, nakwambia mzee Mwansasu ubarikiwe na Bwana, wewe unasema amina, kumbe roho mimi nimemaanisha ulaniwe. Ukisema amina na iwe hivyo, unashangaa laana zinaanza kukufuata. Lakini Roho Mtakatifu akiwa rafiki yako, mimi nikikaa najadili namna ya kukufuata, kukutamkia neno kinyume na neno la ndani, Roho atakusemesha. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 12. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 12 anasema hivi: mmojawapo wa watumishi wake akamwambia, la bwana wangu mfalme, lakini yule Elisha nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Narudia tena, Wafalme wa Pili sura ya 6:12. Biblia inasema hivi: mmojawapo wa watumishi wake akamwambia, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Nisikilize kanisa, hakuna siku ajenda za watesi wako zitajadiliwa katika ulimwengu wa kiroho ambazo hautazijua Roho Mtakatifu akiwa rafiki yako. Jamani, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mzuri. Ukisoma kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13 anasema hivi. Yohana 16:13 anasema hivi: lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, maana hatanena kwa shauri lake, lakini lile atakalolisikia atawajulisheni, na habari ya mambo yajayo atawapasha. Sikia, ukimbeba Roho ukamweka ndani yako akawa rafiki, anasema kila atakachokisikia kwenye ulimwengu wa roho kinajadiliwa kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wanaokuhusu. Anasema atakujulisha, na habari ya mambo yajayo atakupasha. Mambo yajayo manake ni? Manake lisali moja lijalo, kuna nini kimeandaliwa kwa ajili yako, atakujulisha. Masaa mawili yajayo, kitu gani kimeandaliwa na adui zako kwa ajili yako, atakupasha, ikiwa atakuwa rafiki yako. Ni kibiblia, kanisa la Bwana, haleluya. Ukitembea vizuri na Roho, wanaopanga mabaya kwako yatarudi kwao wenyewe.
Waliokusudia mabaya kwako, Roho akiwa rafiki yako yatarudi kwao. Sikia, natamani ujenge urafiki na Roho. Waliotangaza unakufa mwaka huu wafe wao, waliotangaza unafilisika wafilisike wao.
Nisikilize kanisa,
Kanuni ya kibibilia au kanuni ya kiroho,
ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu. Hujasoma Zaburi ya 57 mstari wa 6, wameitegea wavu nafsi yangu, wamenasa wao, wamenichimbia shimo, wametumbukia wao. Nisikilize kanisa, usikubali kuwa Mluteri, kubali kuwa wa Yesu. Wengi ni Waluteri ila sio wa Yesu. Sasa usiishie kuwa Mluteri, uwe wa Yesu ambaye ndani yako yuko Roho Mtakatifu.
Watakaa vikao, wanajadili namna ya kukumaliza. Roho aliye ndani yako ambaye ni rafiki anakubeba, anakupeleka kwenye vikao vyao, unasikia ajenda zote bila wao kujua, alafu unarudi unaanza kuzitendea kazi. Kama walipanga tutamloga kwenye chakula, wewe una taarifa. Wakija, mpendwa, karibu chakula,
unasema leo nina mzigo, sitakula. Kanisa, haleluya.
Na sio wa kwetu.
Mungu atupe uzima. Karibu kwenye Morning Glory. Naamini utajifunza vitu vikubwa sana ndani ya semina. Funika macho. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, asante kwa mwanzo huu, asante kwa msingi huu. Ninaomba umwagilie maji huu msingi ili uwe imara. Umwagilie maji Yesu Kristo, msingi uwe imara. Achilia kiu na hamu na njaa ndani ya watu hawa ya kujihudhurisha na kujihudhurisha, ili Mungu ile package uliyokusudia kumpa umpe ikiwa imekamilika kwa nguvu ya jina la Yesu. Na mnyima uhalali shetani kumzuia mtu huyu asijihudhurishe hapa. Ninakupa nafasi Roho Mtakatifu, nong'oneza nafsi ya kila mmoja kwamba inahitaji ibada hii ili itoke kwenye vifungo na kwenye magereza na kwenye mapango. Nguvu zako Roho Mtakatifu ziendelee kuongezeka na kuongezeka. Ninawabariki watu hawa siku yao ya leo, hatua zao ninazibariki, kuingia kwao na kutoka kwao ninakubariki. Walinde e Bwana na yule mwovu, waepushe naye. Napinga kila kusudi la nguvu za giza juu ya watu hawa. Wako watu roho za mauti zimekaa juu yao. Hiyo roho ya joka, roho ya mauti ninaiangusha ndani yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe nguvu ya mauti, sikia, na kuapisha mara moja, toka mara moja, funguka. Umevikwa mauti, umevalishwa roho ya mauti, hiyo nayo naivua sasa. Hiyo roho ipigwe sasa kwa damu ya Yesu, ipigwe sasa kwa damu. Wewe joka la mauti, wewe joka, pigwa kwa damu ya Yesu. Ondoka, achia mtu huyo awe huru kumtumikia Kristo katika jina la Yesu. Funguka uwe mbali na mauti, funguka uwe mbali na magonjwa, funguka na kutoa makaburini na kutoa kwenye majeneza yao. Umechafuliwa sura yako na itakasa kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe mzima, ukombolewe, ufunguliwe, upewe maisha, upewe miaka, upewe afya, upewe uzima kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Ubarikiwe.